Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Bwana, niliweza kuripoti kwamba Carlinhos alituma barua ndani ya klabu ya Yanga kuhusiana na kutaka kuvunja mkataba wake. Baada ya kuweza kuripoti taarifa hiyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram, kama pia uliweza kufuatilia, nilitaarifu kwamba mchezaji huyo ameomba kuondoka ndani ya Yanga mwisho wa msimu huu. Lakini baada ya masaa kadhaa klabu ya Dar es Salaam Africans ikaweza kuthibitisha taarifa hiyo ya mchezaji huyo kuomba kuondoka ndani ya klabu hiyo, na klabu ya Yanga imefikia makubaliano na mchezaji huyo na kumvunjia mkataba Carlinhos. Kupitia kurasa zao za kijamii, klabu ya Dar es Salaam Africans wameweza kutoa barua tuweze kuisoma hapa tuweze kufahamu taarifa kwa umma ndani ya klabu ya Yanga, taarifa ambayo wameweza kuitoa. Barua inasema hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Africans unapenda kuarifu umma kwamba umefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa mchezaji Carlos Stenio Fernandes do Camo maarufu kama Carlinhos kuanzia sasa. Hatua hiyo imefuatia ombi la mchezaji huyo alilowasilisha kwa uongozi, na baada ya majadiliano na kwa kuzingatia maslahi mapana ya pande zote, uongozi wa Yanga umeliafikia ombi lake. Klabu ya Yanga inamshukuru sana Carlinhos kwa utumishi wake ndani ya klabu na kumtakia kila laheri katika maisha yake ya soka nje ya klabu ya Yanga. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sports Club, makao makuu, tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. Carlinhos amekuwa na wakati mgumu ndani ya soka la Tanzania, hasa amekuwa anaumia mara kwa mara, lakini pia ukitazama maoni ya mashabiki wa klabu ya Yanga wameandika mambo mengi sana sana, huku wengine wakisema kwamba tumewapokea, wengine wakisema kwamba ni ujinga wa kiwango cha lami, timu yetu haiwezi kuwatunza wachezaji walio bora kila mwaka, lazima aondoke mchezaji bora. Wengine pia ameandika mara na kwenda Simba. Masuala mengi pia yameweza kuandikwa. Tukumbuke kwamba Carlinhos aliweza kupokelewa Agosti 24 akiwa na kukiwa na mashabiki wengi wa klabu ya Yanga, na Carlinhos amepita ndani ya klabu ya Petro Luanda pamoja na Inter Club, lakini kwa miaka yote hiyo amecheza soka nchini Angola, lakini amekuja kwa mara ya kwanza kutoka nje ya Angola, amekuja ndani ya Tanzania na maisha kwake yamekuwa ni magumu, haswa upande wa ligi. Limekuwa ni kila mechi akicheza mechi mbili tatu amekuwa anaumia, lakini pia lugha imekuwa ni kigugumizi kwa upande wake, na hiyo limefikia pia kwa upande wake kuondoka ndani ya Yanga. Hivyo kwa sasa Carlinhos sio mchezaji tena wa klabu ya Yanga. Yanga tayari imevunja mkataba na imeweza kutangaza kwamba wameachana naye. Sasa kwa upande wako wewe shabiki wa soka na shabiki wa Yanga, una lipi la kuzungumza baada ya Yanga kuvunja mkataba wa Carlinhos? Mambo ni mengi mwisho wa msimu huu Carlinhos ndo huyo anaondoka Yanga. Una lipi la kuzungumza kile ambacho kinaendelea ndani ya Yanga hivyo sasa? Tayari Carlinhos ameondoka. Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR huko Instagram, usahau pia kunifollow, natumia Chicharito JR Presenter. Huko utapata taarifa za kimichezo, lakini pia Swahili Media tunatumia hivyo Swahili Media, nako huko utapata taarifa mbalimbali, tuweze kufollow huko. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari mbalimbali za kimichezo.